Habari za wakati huu, bila shaka uko vyema. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Maandalizi kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga ambao wenyewe utapigwa Jumamosi hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa yamekamilika, huku viingilio vikitangazwa mapema kuepusha usumbufu na msongamano ambao unaweza kujitokeza siku hiyo. Mchezo huo ambao utaanza majira saa 11 kwa saa za hapa nyumbani utakuwa na sehemu maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya waalikwa na mwaliko maalum.
Kwenye mchezo huo viingilio tayari pia tumekwisha vipanga, na viingilio vya mchezo huo havitahusisha VIPA ambayo yenyewe haitakuwa na tiketi, kwa maana itakuwa ni ya mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba wanastahili kualikwa, basi waweze kuwasiliana na shirikisho kwa maana ya TFF ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huo mwaliko wa kuingia katika eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP.
Kwa upande wa mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club, licha ya kutolewa katika mashindano ya kimataifa, wenyewe wamejipanga kufanya vizuri katika mchezo huo wa ngao ya jamii ambao utawafungulia njia ya kuendea mafanikio kwenye ligi msimu huu.
Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo.
Kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga yeye anasema kikosi chao kimefanya maandalizi ya kutosha kuelekea mchezo wa ngao ya jamii ambapo wanaamini watafanya vizuri kutokana na ubora wa kikosi ambacho wako nacho pamoja na maandalizi ambayo wameyafanya kuelekea msimu huu mpya wa mashindano.
Kwenye mechi ya watani wa jadi, natoa wito kwa shabiki wa Simba tuendelee na utaratibu wetu ule ule, tukae tiketi mapema, twende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mlio wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90, na baadaye kama dakika zitakuwa hazitoshi zitakazoongezeka ziwe za penalti au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza, timu iko tayari. Hatuna pressure kwenye hiyo mechi. Tunatarajia kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, na hatupendi kuwapa pressure wachezaji. Nadhani wachezaji wa Simba na mwalimu wanajua cha kufanya, na tuko tayari Clifford, tuko tayari Bumbuli kwa ajili ya kipute cha ngao ya jamii.
Hayo ni kuelekea ngao ya jamii weekend hii, lakini klabu ya Simba leo imeingia mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Emirates Profile ACP wenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wachezaji bora wa kila mwezi. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez anasema udhamini huo utaongeza ari na morali kwa wachezaji wao ambao watakuwa wakipata zawadi kila mwezi baada ya kufanya vyema uwanjani.
Leo ni siku ya kipekee kwa Simba na kwa wachezaji wetu kwa sababu tumeingia kwenye makubaliano rasmi na Emirates Aluminium ACP kwa mkataba wa mwaka 2 kutoa motisha kwa wachezaji. Kwenye taasisi yoyote kuna kitu inaitwa reward and recognition.
Kile ukipatia kwenye kazi, ukifanya vizuri kwenye kazi, taasisi lazima itafute njia sahihi ya kurecognize mchezaji kwa kile ambacho amefanya na kile ambacho amepatia kwa ile mwezi. Tunaona wachezaji wetu wanahitaji motisha, reward na recognition, na sisi tunajitolea zaidi ya mkataba ya miaka miwili yenye thamani ya zaidi ya milioni 300.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo ya Emirate Aluminium Profile anasema ameridhishwa na ukubwa wa Simba pamoja na matokeo ambayo wanayapata uwanjani, kitu ambacho kimemvutia kuendelea kufanya nao kazi kwa miaka miwili mingine.
Sisi ni official partner wa Simba. Simba ni timu ambayo tunaona ni timu inayofanya vizuri, na sisi kama Emirate tulichagua Simba kuwa ni partners wetu na tukaamua kuwekeza kuwa dhamini wa tuzo za mashabiki wa kila mwezi wa Simba, kwa sababu tuliamini kwamba safari yetu tunayotaka kwenda kwa kushirikiana na Simba tunaweza tukafika kule tunakokutegemea na tunakotaka kufika.
Timu ya Ruvu Shooting yenye maskani yake Mabatini Mlandizi mkoani Pwani kwa mara ya kwanza imeandaa tamasha la usiku wa Ruvu Shooting ambalo litafanyika Septemba 25 katika uwanja wa Mabatini. Usisahau ni Septemba 25 mwaka huu. Tamasha hilo ambalo litapambwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wa kizazi kipya, lakini pia litaambatana na shughuli za kijamii pamoja na mchezo wa kirafiki ambao watacheza dhidi ya Mlandizi Combine, huku mgeni rasmi akitaraji kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge.
Kama ambavyo wamekuwa wakifanya wakubwa hawa wawili, kama Watanzania wanavyowaita Simba na Yanga. Yanga wakiwa na siku yao wanaita siku ya mwananchi, na Simba wakiwa na siku yao wanaiita Simba Day. Sisi Ruvu Shooting tunapita mle mle, japo kwa tofauti kidogo. Sisi tunasema usiku wa Ruvu Shooting, ambapo kabla ya usiku wa Ruvu Shooting, ambapo siku hiyo tutakuwa na mambo mbalimbali ya kufanya, tukianzia kwenye jamii. Kwenye jamii kwa maana kwamba tutakutana na wadau, wakazi na wenyeji wa mkoa wa Pwani, hasa wilaya ya Kibaha na eneo la Mlandizi ambako ndiko timu hii ilipo, kuzungumza kwa pamoja nini tufanye kuhakikisha kwamba malengo ambayo uongozi wa Ruvu Shooting umejiwekea msimu huu kuyafikia yanafikiwa.
Kwa upande mwingine, Masau Bwire anasema tamasha lao limepewa nguvu na kwa asilimia kubwa na Suma JKT kupitia makampuni yao.
Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele ambaye ni mkuu wa JKT na mlezi mkuu wa timu hii amejitoa muhanga, pengine niseme hivyo, kupitia Suma JKT katika mashirika yake tanzu kudhamini timu hii kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba haiyumbi. Nadhani kwa nyuma mtakuwa mnaona mabango hayo kupitia kampuni ambazo zinamilikiwa na Sumagard wametoa udhamini wa kutosha kuhakikisha timu hii inafikia malengo na inakuwa na ushindani wa haki na kweli. Lakini haya yatakwenda na burudani. Yatakwenda na burudani. Tutakuwa na wasanii wa mziki wa kizazi kipya kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tarejea hivi punde. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau tuko katika wiki moja ambayo tamu kweli kweli inakwenda kuhitimishwa weekend hii kwa ufunguzi rasmi wa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu mpya. Lakini inafunguliwa vipi? Tunazungumzia mechi ya Ngao ya Jamii, watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana uwanja wa Benjamin Mkapa Septemba 25. Mikoani huko ari ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki. Nataka Tusikie wenyewe wanasema nini kuelekea mchezo huo ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga. Na kwenye hiyo mitaa mbalimbali, tuanzie na mkoa wa Lindi ambao wenyewe wanaendelea kutambiana huku kila mmoja akiamini kwamba yeye ni mbabe wa mwenzake, kama ambavyo anaarifu Mohamed Nyaulingo.
Hapa ni mkoani Lindi, mkoa ambao umezungukwa na bahari ya Hindi, lakini kwa sasa hakuna stori za samaki wala korosho. Stori ambazo zimeshika kasi kwenye maeneo yote ya mkoa huu wa Lindi ni kuelekea mchezo wa Septemba 25 kwenye ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga.
Lazima tumpige 3-0. Hatuambii kitu chochote, yani 3 lazima.
Jipange kwenye foleni moja moja, ndio mpango. Subiri watibiwe na wenzio nao watafanya nini? Utafuata. Unaona, watusamee na watuie lazi. Kama tulijenga urafiki, urafiki umeisha. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya nani? Wana Yanga. Yaani hili kombe la ngao ya jamii moja kwa moja mtoa Twiga na Jangwani, Kaunda Stadium ndio nako kwenda.
Na sisi hapa tunajiamini tukiwa kama wana Simba. Yaani tukienda uwanjani kwanza 3 kipindi cha kwanza na cha pili lazima tuongeze 2, kwanza 5, umenielewa?
Kuna Dijuma namba 2 huku, namba 2 kana namba 7 hivi. Yule pale anawazidi watu watatu, timu ya Simba ni watu watatu yule peke yake. Yule acha namba 2 lakini kama winga.
Kwa ngao ya jamii inaenda Jangwani.
Kama kawaida mapema tu. Mapema sema watu gate mapema kabla tujaenda uwanja. Watu kabidhi tu hao.
Yaani Simba ukituwekea kikombe tu pale, tucheze na mtu yoyote au Barcelona au Real Madrid, atoki.
Semaje watani wetu tarehe 25 wajipange. Kama wana bati waende kwa Rukanga wakachukua bati, maana naona sasa kuna sehemu fulani zinavuja vuja. Sasa kuna kimbunga tarehe 25 kinakuja. Kwa hiyo wajiandae.
Mashabiki wanasema moja moja ndio mpango, jipange kwenye foleni, muda utafika. Je, Septemba 25 nani ambaye ataondoka na ngao ya jamii? Ni Yanga ama Simba? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Hayo ni ya Lindi. Wacha tuelekee sasa Katavi, na wenyewe wanasemaje?
Mashabiki wa Simba na Yanga kutoka kijiji cha Difu mkoani Katavi wametambiana kuelekea mechi ya ngao ya jamii ambayo itawakutanisha magwiji hao wa kandanda katika viwanja vya Mkapa.
Simba imejiandaa kwa makombe yote. Saizi kwa kombe lolote litalokuja. Saizi kwa upande kwa tarehe 25 tunahakikisha tunachukua kombe bila vurugu.
Kwa ndugu zetu upande wa pili, jamani, mpira ni raha, ni shangwe, ni furaha. Usibaki unakonda upande, ukiona huku hakueleweki unahamia upande huu.
Tarehe 25 na waua. Nachinja. Ulishawahi kuona nyama nachinja binadamu? Mimi nimeandaa na kisu kabisa, wanakula tatu. Wanakula tatu. Yaani hapo hamna kulemba. Ni tatu wanakula.
Simba lazima wafe kwa sababu mpira unachezwa uwanjani na mpira ni sayansi. Unaweza kuwa wewe ni bora zaidi, lakini ambaye sio bora zaidi akakufunga wewe. Na hapa wote tumesajili. Sisi tumesajili akina Morocco, ni wageni wale. Makambo amerudi tena pale. Mzee wa kujaza. Ukimpa kichwa anatupia. Kuna Faisal pale, mzee wa Zanzibar, ni hatari yule mtoto.
Mashabiki wa soka mkoani Katavi wana shauku kubwa ya kuwaona mabingwa hao wa kihistoria Simba na Yanga wanakutana kwa mara nyingine tena dimbani, ikiwa ni mwanzo wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwanaidi Waziri, Azam Sports, Katavi.
Na wanapwani pia wanasemaje kuelekea mechi hii ya ngao ya jamii Simba dhidi ya Yanga?
I love you Yanga. Daima mbele mwiko.
Watashiriki kombe la klabu bingwa, na hili kama wanaelewa kabisa kwamba watachukua kombe la ngao ya hisani, wasahau. Hii ndio Simba.
Mimi ninachowashauri wale wapinzani wangu wasije uwanjani, maana kitakachowakuta ni upepo wa kisulisuli.
Hawatoki kwa Mkapa. Mimi nataka kusema tu wana Simba, nasemaje? Sisi tuna Mungu. Sisi tuna Mungu. Nawaambia wazime TV tukutane kwa Mkapa.
Kikombe tulichokitumia sisi kwenye sherehe yetu na wenyewe wamekitumia hicho hicho. Sasa sisi tunawaambia hatuwezi kukubali sisi tupigwe mechi 4 mfululizo, haiwezekani abadani asilani. I love you Yanga. Daima mbele mwiko.
Safari mnyama hatoki. Piga ua, tutafanya mashambulizi ya kutisha na tumejipanga vilivyo.
Mimi nataka niwaambie tu wanachama wenzangu tujitokeze kwa wingi tarehe 25 tunakwenda kumuua mnyama, yani bila kumwangalia.
25 ngao ya hisani.
Huyu ndugu yetu sidhani kama atatoka. Yaani pale mbele naamini kabisa yule babu yao Onyango kama alikuwa anatembelea na mikono, kakimbia na miguu ameshindwa, akatembea na mikono, sasa hivi anatembea paka na kichwa. Hiyo ndio nikwambia ndugu, kwa sababu yule mtoto yuko pembeni kule yule hafai.
Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Naam, lakini wadau wa soka mkoani Tabora wenyewe wametoa maoni yao wakati huu ambapo tunaelekea sasa kwenye kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo matumaini yao makubwa ni kuona kiwango kwa timu zote zinazoshiriki ligi msimu huu.
Ligi kuu nzima mwaka huu itakuwa na utofauti kabisa, tofauti na jinsi tulikuwa tunatarajia. Unaona, kwanza kila timu mwaka huu nikiangalia, wewe mwenyewe angalia biashara imebadilika, na hizi zote zinazopanda sasa hivi kama DTB imepanda Super League, imesajili wachezaji wazuri wenye majina na walishawahi kucheza Tanzania kama Mistambwe, sidhani kama kuna mtu asiyemjua, amecheza Simba, amecheza Yanga, nimesikia wamemchukua na kadhalika tu kwamba timu ya Geita nao pia wamejipanga vizuri, wameshacheza friend mechi na Kagera wamepata ushindi, lakini siwezi kuzungumza kupata ushindi wa mechi za kirafiki ndio unaweza kuzungumza kwamba timu ni nzuri sana kwenye kucheza ligi, ni kitu kingine tofauti. Lakini kwamba najua mwaka huu na udhamini uliotukuka kwenye TFF wamejitahidi kutaka kuboresha ligi na kuboresha mpira wa miguu. Sidhani kama kutakuwa na timu itakuwa kibonde, licha mpira wa Tanzania uko tofauti na jinsi tunavyotarajia na kuona uwekezaji mkubwa uliofanya TFF kutafuta wadhamini.
Mpira ni mchezo wa furaha, mpira unaleta watu pamoja. Kwa mashabiki wa timu zote hizi ambazo zinashiriki ligi kuu ya mwaka huu, mimi nawaasa, nisingependa kuona wakigombana baada ya timu zao kushindwa. Wanatakiwa wajue, na wakiwa wanaenda viwanjani wajue kwamba mpira una matokeo matatu. Tokeo la kwanza ni kushinda, tokeo la pili huwa ni kutoa sare, na tokeo la tatu huwa ni kufungwa.
Huko Rukwa, mashabiki wa soka wanaamini msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara na wenyewe pia utakuwa ni mgumu kutokana na ushindani wa klabu zote, lakini bado wanaamini klabu kongwe za Simba na Yanga zitaendelea kulitawala soka la Tanzania.
Nisingependa.
Ninavyoona kwa Simba niliyoona jana juzi Simba Day, nimeona iko vizuri sana, kombe lazima tulichukue.
Mimi naambia wa fly, hii msimu wa kufly, japokuwa kwa bingwa tulikosea, lakini msimu wa ligi ya ndani wa fly. Hii ligi yetu tutachukua na makombe yote matatu tunachukua yote.
Tunaamini zaidi ya 100% au zaidi hata 90% kwamba mambo yatakuwa vizuri sana kwa upande wetu sisi wanyama AKK Simba, lakini sijajua kwa upande wa wenzetu.
Msimu huu wa ligi kuu kwa maandalizi ambazo klabu ya Yanga ambayo imeshaandaa, kusema kweli nina uhakika na ubingwa, wala sina shida. Kufungwa goli moja ya taifa na kufungwa Nigeria isiwe chanzo cha kusema kwamba eti Yanga ni wabovu.
Na mkoani Iringa, wadau na mashabiki wa soka wanasema ligi msimu huu itakuwa ngumu kutokana na ubora wa kila timu, kwa kuwa safari hii hata timu ndogo zinaonekana kufanya maandalizi mazuri, ambapo wametoa angalizo kwa timu kubwa kwamba zinapaswa kuwa makini.
Ujio wa ligi mwaka huu, jinsi inavyokuja ufunguzi wa ligi mwaka huu itakuwa nzuri sana, kwa sababu kila timu zote zimejipanga na zinahitaji kupata kile kitita ambacho kimeahidiwa na mdhamini wa matangazo. Umeona? Kwa hiyo najua kabisa ligi itakuwa ngumu na itakuwa bora. Itakuwa ngumu alafu itakuwa bora, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba timu yake ipo bora na ameamini kabisa kwamba ameweka maandalizi mazuri, na tunaamini kabisa kama msimu huu utakuwa mzuri na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kila mtu atafanya kile alichokuwa anakitaka.
Maana sasa hizi inaonekana hata kule Kongo watu wanatamani kuja kucheza Tanzania. Hii inaonekana ni jitihada zinazofanyika za kimichezo hasa football, kuona kwamba watu wanawekeza ili watu waje waone matunda ya uwekezaji huu. Kwa hiyo Azam amekwenda kustimulate uchumi wa timu moja moja, na mimi natarajia kwamba mashindano haya yatakuwa bora zaidi, hayatakuwa na mzengo.
Asante kwa kuungana nasi. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.